Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi acha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zeno bofya alama cha kengele, unakuungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na taarifa ambayo inahusiana na nyota wa Kagera Sugar, panamzungumzia Yusuph Mhilu, ambapo naambiwa njia nyeupe kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa taarifa zinaeleza kwamba kitendo cha kuendelea kucheka na nyavu kimeonekana kumsafishia njia striker huyo wa Kagera Sugar Yusuph Mhilu baada ya vigogo wa Yanga kwa kumpigia simu mara kwa mara ili kumshawishi arejee ndani ya kikosi cha Young Africans kutokea pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Mhilu ambaye ni zao la Yanga alipandishwa timu ya wakubwa na kocha George Lwandamina ndiye kinara wa mabao katika kikosi cha Kagera Sugar kilichoko chini ya kocha Maki Maxime. Nyota huyo aliyetupia bao lake la 12 katika mchezo uliopita dhidi ya Azam FC kwenye uwanja wa Kaitaba pale Bukoba aliondoka Yanga baada ya kutolewa kwa mkopo kwenda Ndanda FC kabla ya mkataba na wanajangwani kumalizika na kuweza kusajiliwa na Kagera Sugar kwa kandarasi ya mwaka mmoja akiwa kama mchezaji huru. Imeelezwa kuwa mara baada ya Mhilu kuwafunga Azam FC ni kama amewapandisha mzuka Yanga ambao wameamua kuanza mkakati wa kuweza kumsajili mchezaji huyo tayari kukipiga pale Yanga kwa msimu ujao, anazungumzia msimu 2020 2021. Taarifa ambazo tumezipata kutoka chombo kimoja cha habari hapa nchini zinaeleza kwamba vigogo wa Yanga wamekuwa wakimpigia simu Mhilu na kumsihi asisaini timu nyingine mwishoni mwa msimu kwa sababu wana mpango na nyota huyo. Nikinukuu taarifa hiyo inaeleza kwamba Yanga wanataka kumrejesha Mhilu na mara kwa mara wanampigia simu kumsisitiza asisaini timu nyingine, na hiyo ni kwa sababu Mhilu alikataa kufanya nao mazungumzo pale atakapomaliza majukumu yake ndani ya Kagera Sugar. Yanga wana wasiwasi huenda Mhilu atasaini Azam FC ambao nao wameonyesha nia hiyo, lakini pia tayari Kagera wamemwahidi kumboreshia maslahi yake akikubali kubaki katika timu yao kwa msimu mwingine ujao, alisema mtoa habari huyo. Lakini chombo hicho cha habari kiliweza kumtafuta Mhilu ili kujua ukweli wa taarifa hizo, ambapo alisema kuwa kwa sasa hayupo tayari kuzungumzia swala la mkataba wake mpya msimu ujao kwa sababu bado hajamaliza majukumu ya msimu huu. Nikinukuu alisema kwamba sijamaliza majukumu yangu msimu huu hapa Kagera Sugar, hivyo kuzungumzia mkataba msimu ujao kwangu ni kosa, lakini pia nilishaweka wazi juu ya swala la Yanga kuwa wakinihitaji nitarudi kufanya nao kazi kama tu wakitimiza yale niliyo ya hitaji. Eleza kumaliza hivyo Yusuph Mhilu, kinara huyo wa kucheka na nyavu ndani ya klabu ya Kagera Sugar, ambapo hadi sasa ameweza kucheka na nyavu mara 12, na mchezo wa mwisho ni ule ambao alicheza na Azam FC katika uwanja wa Kaitaba pale, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau zile habari zote moto moto ambazo zinakuwa zinatufikia kupitia dawati letu la Spoti Leo.